Hivi ndivyo ambavyo mtumishi wa Mungu Boniface Mwamposa jana usiku katika mkesha mkubwa ambao uliweza kufanyika huko viwanja vya Tanganyika Park. Mkesha huu ambao uliweza kuhudhuriwa na nyumi ya waumini, watu mbalimbali walijitokeza siku ya jana kwenda kushuhudia miujiza mikubwa pamoja na uponyaji kutoka kwa mtumishi huyu wa Mungu Boniface Mwamposa Bulldozer, jana kuweza kujaza watu wengi sana katika huo uwanja mkubwa wa Tanganyika Park maeneo ya Kawe. Jana kumeweza kufanyika ibada kubwa sana ya kumsifu Mungu na kumtukuza, kupokea uponyaji kutoka kwa huyu mtumishi wa Mungu Boniface Mwamposa. Watu walikuwa ni wengi sana, ni wengi zaidi ya wengi, kama unavyoona watu walimiminika kama nyuki kwenda kushuhudia yale ambayo jana waliweza kuyaona mbele ya mtumishi huyu Boniface Mwamposa. Tu walianza kumiminika hapo maeneo ya viwanja vya Tanganyika Park wakitokea maeneo mbalimbali hapa katika jiji la Dar es Salaam. Watu walikuwa ni wengi sana kuanzia mida ya saa 7 mchana jana mpaka kufikia mida ya saa 10 jioni. Watu walikuwa ni wengi sana wakimsubiria mtumishi huyu wa Mungu Boniface Mwamposa. Watu pia kutokea maeneo mbalimbali nje na Dar es Salaam, mikoani, wao pia waliweza kuwasili hapo mpaka kufikia mida ya saa 1 jioni wakawa wameweza kuwasili hapo katika viwanja vya Tanganyika Park. Watu walikuwa ni wengi sana kutokea mikoa mbalimbali wameweza kukusanyika katika mkesha mkubwa ambao umeweza kufanyika jana. Watu walikuwa ni wengi sana kama unavyoona, watu mbalimbali wenye matatizo waliweza kuwepo hapo kwa ajili ya kwenda kutatuliwa matatizo yao. Watu hawa ambao pia waliweza kuonekana wakiwa wameandika matatizo katika vikaratasi na kuweza kunyoosha juu kwa ajili ya kuweza kupokea uponyaji huo kutoka kwa mtumishi Boniface Mwamposa. Mwamposa ni mtumishi wa Mungu na ameendelea kufanya miujiza mikubwa sana. Kama unavyoona watu waliweza kumiminika uwanjani kutokea maeneo mbalimbali haswa hapa katika jiji la Dar es Salaam pamoja na mikoa mbalimbali. Waliweza kuwasili hapo kwa ajili ya kwenda kuungana na wenzao katika huo mkesha mkubwa ambao unafahamika kwa jina la Usiosahaulika. Mkesha huu yani uliweza kuitwa ni mkesha usiosahaulika. Huu ni mkesha mkubwa sana ambao jana umeweza kufanyika huko katika maeneo ya Tanganyika Park huko Kawe hapa katika jiji la Dar es Salaam. Watu mbalimbali waliweza kumiminika hapo, wakubwa kwa watoto, wazee kwa vijana, waliweza kuwepo hapo kwa ajili ya kwenda kupokea uponyaji mkubwa ambao mtumishi wa Mungu Boniface Mwamposa alikuwa akiwaombea pamoja na kuweza kuwaponya matatizo mbalimbali ambayo yamekuwa yakiwakabili jana hiyo. Huu utakuwa ni mara ya kwanza kabisa mtumishi wa Mungu Boniface Mwamposa katika mikesha yote ambayo amekuwa akiifanya, huu utakuwa ni mkesha wa kwanza za kufanyika na kuweza kuvunja rekodi kubwa hapa katika jiji la Dar es Salaam, kuweza kupokea wageni wengi kutokea mikoani kwa ajili tu ya kuweza kuhudhuria katika mkesha huo mkubwa ambao umeweza kufanyika jana usiku, mkesha ambao za kuhudhuriwa na watu wengi sana jana hiyo. Watu mbalimbali waliweza kumiminika hapo katika viwanja vya Tanganyika Park kwa ajili ya kwenda kupokea uponyaji, kutatuliwa matatizo yao ya kimaisha na mtumishi wa Mungu Boniface Mwamposa Bulldozer jana hiyo kuweza kufanya baraa zito, kuweza kujaza nyomi ya watu wengi kwa ajili ya kwenda kuwaponya. Hili ni baraa zito ambalo kwa sasa limeendelea kutenda katika mitandao ya kijamii kwa mara ya kwanza kabisa mtumishi wa Mungu kuweza kuvunja rekodi, kujaza watu wengi sana hapa katika jiji la Dar es Salaam. Foreni zilikuwa Haziishi njiani kutokana na nyomi ya watu ambao walikuwa wakielekea katika mkesha huo wa usiosahaulika, mkesha wa mtumishi Boniface Mwamposa. Jana hiyo jioni watu waliweza kumiminika hapo viwanja vya Tanganyika Park mpaka kufikia usiku. Watu walikuwa ni wengi sana, kama unavyoona watu walikuwa ni wengi mpaka kulikuwa hakuna sehemu pa kupita, huku mtumishi wa Mungu Boniface Mwamposa akiwa anatoa uponyaji kwa wale wote ambao wameweza kuhudhuria hapo wenye matatizo mbalimbali, matatizo, migogoro, mambo ya kishirikina pamoja na mambo yote yanayohusu nguvu za giza. So bana, hii ni habari kubwa ambayo kwa sasa imeendelea kutrend katika mitandao ya kijamii. Kwa mara ya kwanza kabisa mtumishi Boniface Mwamposa Buludova kuweza kujaza watu wengi sana katika viwanja vya Tanganyika Park, maeneo ya Kawe, na kuweza kuvunja rekodi kati ya mikesha yote ambayo amewahi kuifanya. Basi huu mkesha umeweza kuvunja rekodi, mkesha huo usiosahaulika. Bwana, asante sana. Haya ni machache ambayo tumeendelea kujuza hapa Bongo Mpya. Tukutane tena wakati mwingine kwa habari na matukio motomoto yanayojiri huko katika mitandao ya kijamii. Asante sana kuendelea kuwa nami.